Alikuwa akiwafundisha Wayahudi katika mji wa Kapernaumu. Akawafundisha tu mambo mengi. Akawafundisha kuhusu Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawa anawafundisha kuhusu yeye aliyewatuma. Akawa anawafundisha, anawaambia yeye atakaye mla yeye atakuwa hai, atakaye ula mwili wa Kristo atakuwa hai. Sasa wengine wakaanza kuulizana maneno haya, kwani ni maneno mazito? Lakini waliyaona mazito kwa kuwa hawakuwa na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakayaona mazito kwao, tutamlaje huyu? Naye Yesu akasema, atakaye nila mimi mwili wangu hataona njaa tena, atakaye inywa damu yangu hataona kiu tena. Sasa waliposikia maneno hayo yakawa sasa yanawatatiza, hawayaelewi, yani yalikuwa mazito kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha wakiwa wanampenda yeye, wakiwa wanalifuata neno lake, hiyo ndio ni kula mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa hai, watakuwa hai katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile walikuwa hawajaelewa, wakawa wananung'unika, wanasema sasa tutawezaje kumla? Kwa ajili ya hayo maneno hayo, wengi wakaanza kurudi nyuma, wasimfuate tena Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya yale mafundisho yake, wakaanza kuogopa, wakaanza kurudi nyuma, wasimfuate tena Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunaye mwanafunzi wa Yesu, Petro, yeye alibaki na Yesu, maana Yesu alikuwa amewaona kuwa wananung'unika, wengine wanabaki nyuma, hawataki kunifuata. Ndio Yesu akawa anauliza wale wanafunzi wake, yaani hao waniache, hata ninyi pia mniache. Bwana Yesu asifiwe. Petro akajibu akasema, tukuache wewe Bwana, tuende kwa nani? Maana kwako kunayo maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petro yeye alikuwa amejua yale maneno ya Kristo ni maneno ya uzima, lakini wale ambao hawakuwa ndani ya Kristo hawakuyaona kama ni maneno ya uzima. Wakawa sasa hao wanaanza kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanaanza kurudi nyuma, Yesu akawauliza, hata ninyi pia mnataka kuniacha? Petro ndio akawaambia, tukuache wewe tuende kwa nani? Maana walikuwa wameona faida katika huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema yeye hawezi kumkana Yesu, hawezi kumwacha Yesu, maana hapo kwa Yesu ndiko kuna maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa leo, unapoona jaribu, wewe unarudi nyuma. Wewe unarudi nyuma. Unaporudi nyuma unakuwa unarudi kwa nani? Badala ya kuwa uende mbele umfuate huyu Yesu Kristo, unaanza kuangalia nyuma. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kurudi nyuma maana umeona yale magumu. Wengine tuko hapa katika huduma, lakini unaangalia yale unayoyasema, unasikiza yale unayosemwa na wanadamu, unaanza kurudi nyuma. Badala ya kusikia lile ambalo Yesu anakwambia uendelee mbele, wewe unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Katika huduma unapoona limeinuka, jua hilo ni swali. Yesu anataka kuangalie, je, wewe utaenda na yeye ama utarudi nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe usimame, hata ukiona limeinuka vipi, useme bado nitabaki na wewe Yesu, maana kwako kunayo maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliomwamini Yesu walifanyika wana. Unapomwamini huyu Yesu, hata likiinuka, hutaangalia kushoto, kulia, wala kando kando, utamwangalia tu Yesu Kristo, utamwangalia tu ule msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anataka tumwangalie yeye, hata unapopitia magumu, hata unapopitia jaribu, hata unaposemwa, maana yako utasemwa mengi, utasemwa mengi katika huduma. Lakini wewe kama ulikuja hapa kuangalia mwanadamu, hutafanya huduma. Lakini kama ulikuja hapo ukimwangalia yule Yesu, utaendelea mbele na Yesu, utaendelea.